Ndio mikorogo na mawigi yakaanza ili tuwe kama mzungu. Kwamba nguvu ya mzungu ni nywele zake na weupe, mikorogo kibao. Africa is beautiful. Hakuna kama Mwafrika. Shida Mwafrika umaskini tu. Wewe nicheki mimi si Mwafrika. Utamfanyisha na nani? Kuna mtu Ulaya kama mzee upako? Yupo? Nani anafiga kama mzee upako Ulaya yote? Nani? Ndio, hata wewe sema hivyo hivyo. Unajua ukisema mimi ndio mimi sifai utakuwa ufai. Nani? Nani kama Mwafrika? Mwafrika jua analiweza, baridi anaiweza. Mwafrika anaumwa na mbu malaria 38 anaishi tu. Unampima na malaria 38. Siku moja ndugu yangu pale alipima na malaria 25. Malaria 38 jamaa anaishi. Joto liko 49, Mwafrika yupo tu. Halo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mama wa Kiafrika anatoka kilomita 16 mjamzito. Anatembea kufuata hospitali. Nani kama Mwafrika wewe? Mama wa Kiafrika nimekuona kule kwetu Mwakaleli kule, wanamleta mama mjamzito kwenye mkokoteni. Toka kule milimani kule, kwenye mkokoteni, mama mjamzito bado yupo tu. Na anazaa na baadaye ananyonyesha, nimepata mtoto wa kiume. Nani kama Mwafrika bwana? Tatizo la Mwafrika ni akili tu, ujinga ule wa kuua tembo ndio shida ya Mwafrika. Ndio shida ya Mwafrika, kuua tembo ndio tatizo la Mwafrika. Unaua tembo, pumbavu. Anayeua tembo na anayebaka wote miaka 35. Hata tukisikia harufu tu unanukia nukia kama unauza nyaa serikali. Tukisikia kama una harufu harufu fulani hivi wewe, ili watoto wa watoto wetu waje kufaidi Mikumi na Serengeti. Mmelaaniwa nyinyi. Mna laana za ajabu wa Afrika. Mna milana ya ajabu hata akili kama mmerogwa hivi. Wenzetu wanajisifia kule ndio. Haya nao ni maombezi. Sababu kama mkuu wa Afrika wana akili, wenzetu wale Mungu amewapa akili. Mungu ni mwema. Kila mtu mpa kitu cha kumfanya wenzake wamtafute. Wale wenzetu Mungu aliwapa akili, teknolojia, ndege, lakini hawana tembo. Wakitaka kufresh mind wanakwenda Afrika, tunawachuna hela zile. Na sisi tukitaka ndege tunaagiza kwao. Ndio maisha, ndio kuheshimiana, kila mmoja anamhitaji mwenzake. Sio sisi tunakaza kuinda tembo tu. Mtu mzima na akili zako unawinda tembo. Unaacha kulima. Tukikushika na pembe za ndovu miaka 36 bila na viboko sio 12, 24. Unatandikwa viboko 24 na miaka 36. Na jela, kazi ngumu. Nauza tembo. Weka mkono wa Mungu tusamee. Tusamee kuua wanyama uliotupa kama zawadi. Tunatubu kwa niaba ya nchi hii katika jina la Yesu. Amen. Zakayo alitafuta kumuona Yesu. Biblia yangu inasema akashindwa kwa ajili ya umati wa watu. Kwa ajili ya watu akashindwa. Zakayo akabuni njia nzuri, akapanda juu ya mti. Alikuwa mtu mkubwa, bosi wa mamlaka ya mapato ya nchi, tajiri, ili amuone Yesu ni mtu wa namna gani. Mtu ambaye ili azaliwe ilibidi malaika aje duniani, Gabrieli.
Avuruge mipango yote ya Mariamu. Mariamu alikuwa anapanga kuolewa, sio kupata mtoto. Ndio maana Mungu hutenda mambo kuliko tuombavyo na tuwazavyo. Njia zangu na zako sio za Mungu. Mungu atatenda mambo ambayo hata tukumuomba, hata tukuyawaza. Toka kwenye gia. Usiweke gia kwa mataka Mungu atende hili. Mnaweza mkapishana na Baba. Mwambie Mungu tenda utakayo, maana yote Mungu atakutendea ni mema, maana kuanzia mema. Mariamu alikuwa anapanga kupata mtoto, kupata mume, kuolewa na Yusufu, ameposwa. Lakini malaika anaingilia kati mpango na kuuvuruga. Anamuonyesha mpango wa Mungu ni huu. Ndio maana ndugu yangu, Mungu alikuleta hapa na kamwe hautajuta. Kwa nini unashiriki ibada hizi? Kamwe. Zakayo akatafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani huyu? Maana Gabriel alisema, Mariamu, umepewa neema. Umepewa neema. Mungu yuko na wewe. Umepewa neema, Mungu yuko na wewe. Ingekuwa Mungu yuko na wewe, asubuhi ya leo ungekuwa saluni unajipodoa. Lakini au nguo umelala unaangalia TV, unaangalia zile, unasema nini zile tamthilia. Lakini neema imekuongoza, nenda kasali leo. Sema amen. Maandiko yanasema Mungu alifanya maagano matatu duniani ya msingi. Agano la kwanza alifanya manne. La kwanza aliweka na Adamu na Eva, la kwanza kwa damu ya mwanakondoo, kwamba utakuja uzao wa mwanadamu wa mwanamke utakaovuruga utawala wa shetani. Mungu akachinja mwanakondoo pale. Agano la pili Mungu alifanya na wanadamu kupitia Nuhu baada ya kutoa mlima Ararat. Akaambia Nuhu, naweka agano na ninyi wanadamu, kamwe sintaangamiza dunia kwa maji tena. Kamwe dunia itaangamia kwa maji tena. Na Baba akasema, ninaweka upinde katika anga. Kila nionapo upinde huo nitakuwa nakumbuka agano la Nuhu. Lakini agano lingine Mungu alifanya na Abraham, agano la damu. Maana libidi lazima Ibrahimu atailiwe ili ahame kuita Abraham aende kuitwa Ibrahim. Ndio agano zito. Baba akasema Abraham hautaitwa Abraham tena, maana Abraham lina mipaka, ni baba wa mataifa, wa taifa. Lakini Ibrahim alina mipaka, wewe ni baba wa wafalme. Na Sarai ni jina na mipaka, manake Sarai ni mama wa mfalme. Lakini sasa ninawahamisha mahali pa mipaka, hamtakuwa na mipaka tena. Sara utamwita Sara, ataitwa Sara, manake toka katika viuno vyako Abrahamu, Sara atakuzalia watoto wafalme wenye idadi kama nyota za anga. Mungu akasema Abrahamu, watoto wote wa kiume miezi 8, siku 8, miezi 8 watailiwe kwa agano la mimi na ninyi Wayahudi. Lakini agano lingine Mungu alifanya Sinai, ya kwamba yeye tukishika sheria zake tutakuwa vichwa, hatakuwa mkia. Tutakopesha, hatutakopa. Na magonjwa yote wanaougua wasioamini Mungu, wa Israeli, wa Filisti, wa Misri, sisi hatutaugua. Tukisaka afya tutaipata. Sisi sio watu ambao tunakwenda hospitalini Muhimbili na ugonjwa na una ugonjwa, sio sisi. Sisi tukiingia Muhimbili wagonjwa natoka wazima.
natoka wazima. Na wengine wakati mwingine hata ugonjwa hauonagi. Operation zingine Mungu hufanya mwenyewe, ufuta mwenyewe, maana yeye ni niko ambaye niko katika jina la Yesu aliye hai. Wow. Biblia yangu inasema akaambia Musa, nguzo ya agano hili ni zile amri 10: usiue, usiibe, usitamani, usiseme uongo, waheshimu wazazi, miaka yako itakuwa mingi. Hili ndilo agano langu, weka ndani ya sanduku la agano. Lakini agano la nne, Baba, inaitwa agano jipya, alilifanya pale Calvary. Calvary. Akasema, tazama sasa nitaonekana kwa hawa wasionitafuta, hata walio mbali wataniona, na kwao nitatembea, watakuwa watoto wangu nami nitakuwa baba yao, wataita haba, nitaitika. Damu ikamwagwa Calvary. Masia akasema imekwisha. Anasema Zakayo, ni mtu wa namna gani huyu? Ni mtu wa namna gani huyu? Sema amen. Mariamu anasema, we Gabrieli, itakuwaje mimi nipate mtoto ambaye sijui mume? Mimi jamani, mzee upako, nitapataje gari? Hata babangu hata basikeli alikuwa hana. Mimi nina milio ya kukataliwa. Shangazi yangu hakuolewa. Mamangu mdogo aliolewa, alikaa kwenye ndoa miezi 3 akaachika. Ndio. Mambo yote yanakwenda kuwa mapya katika jina la Yesu aliye hai. Mambo yote yanakwenda kuwa mapya. Ya kale tunayafuta kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa rehema zake nyingi mtakatifu ametupa ukurasa mwingine mpya. Ndio. Mariamu anasema itakuwaje neno hili? Maana mimi darasa la 7, itakuwaje jenge nyumba? Ndugu yangu wewe, elimu na akili tofauti. Kujenga sio elimu, kujenga ni akili. Unaweza kuwa na elimu usijenge, lakini mtu wa kawaida tu, machinga tu, mtengeneko moja kule akajenga nyumba yake safi, akaweka na tiles. Sina maana elimu usiwe nayo. Elimu muhimu, lakini nasema kukosa elimu kusikufanya wewe ujizike mwenyewe kwamba mimi basi mimi sasa mimi ndio wa kupanga tu. Wewe ni mama mwenye nyumba. Wewe ni baba mwenye nyumba. Anza kufanya mazoezi ya kupokea kodi kuanzia leo. Unapiga simu mwenyewe hata kama uongee na mtu. Halo, hii kodi ya nyumba utalipa lini? Hapana, hiyo nyumba napangisha kwa dola, utalipa lini? Okay, asante sana. Maana mwenye haki anaishi kwa imani. Mwenye haki anaishi kwa imani. Unaweza mzee upako haya mambo unasema kweli kweli mimi ndio maisha yangu. Mimi maisha yangu ni ya imani. Leo niko hivi sababu ya imani. Nilikuwa sina imani siku nyingi, wao usingenikuta kuta wamezika siku nyingi. Niko hai kwa sababu ya imani. Itakuwaje neno hili? Mariamu anasema utapokea, tazama nguvu za aliye juu zitakufunika. Mama usiyezaa, sikia habari njema asubuhi ya leo. Utazaaje maana mayai hayakui? Supercharge anasema nguvu za aliye juu Ninayemtumikia zitakufunika. Maana maandiko yanasema anakuja mtu nyuma yangu ambaye sistahili kulegeza kidamu ya kiatu chake, atawabatiza kwa roho na kwa moto. Kwa roho na kwa moto. Wingu la Bwana litakufunika na akili mpya zitapenya ndani yako, fikra zitapenya ndani yako. Ile hali yote ya uzoba zoba, uzoba zoba, watu watashangaa unakuwa sio zoba tena. Mtu shapo, mtu makini, mtu wa mikakati, mtu wa mipango, maana nguvu za aliye juu zitakufunika. Wow. Nguvu za aliye juu zitakufunika, zitakubadilisha, zitakubadilisha. Anasema roho yule aliingia ndani ya Sauli na Sauli akawa mtu mwingine. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwani wewe hujai kusikia anasema huyu ana roho kama babake, huyu ana roho kama mamake, huyu ana roho kama bibi yake? Hujai kusikia? Basi pia kuna roho nyingine. Sasa huyu ana roho kama Yesu, huyu ana roho kama Ibrahim, huyu ana roho kama wafalme huyu. Hey! Hey! Mungu ana spare kule, ana spare nyingi tu za roho yako. Ananyofoa ile roho nyingine ile ulionayo, anapachika roho nyingine, pap, unaamka asubuhi mtu mwingine. Ile CD inaanza kuzungumza ndani yako. Watu wanashangaa kadri siku zinavyokwenda, unavyotokea mbele za watu, unavyosema na watu, umeanza kubadilika. Na wewe mwenyewe unajihisi mtu mwepesi, sio kama zamani. Huna hela, lakini una furaha, una amani. Maana tayari kuna nguvu ya ajabu imekufunika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yo yo yo. Nampenda sana Yesu, maana napenda watu wake ambao ni wewe. Ndio. Ndio. Zakayo akatafuta kumwona huyu Yesu ni mtu wa namna gani huyu. Kwa maana hata kuzaliwa kwake ukisikia kuna tisha, kulisababisha watu wa mashariki ya dunia waone nyota yake, nyota yake. Huyu ni mtu wa namna gani? Siku moja wanafunzi wakutana kipofu. Yesu ana mambo yake, haponyi kwa namna moja. Anauliza, "Wewe, huyu kipofu kwani amekuwa kipofu? Nani katenda dhambi? Maana huyu jamaa kipofu tangu kipofu tangu kuzaliwa." Sema tangu nimeanza kufanya biashara hasara tupu. Lakini kamwe hautasema tangu nimesali kibango hasara tupu, kamwe.